Basi tukiwa tunasalia huko Pwani, tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kwale ambako mwanahabari wetu Nicky Gitonga yuko tayari kabisa kutueleza kuhusiana na mauaji ambayo yameshuhudiwa katika eneo hilo. Niki, kama unanipata, habari za saizi, na je, kufikia sasa polisi wametoa taarifa yoyote kuhusiana na mauaji hayo?
Asante sana Mwanahamisi Hamadi, na kupata moja kwa moja kutoka kijiji cha Mkwakwani hapa Ukunda, kaunti ya Kwale. Na kama tangu majira asubuhi tulipokuwa tukiwajuza watazamaji wetu kwamba hii leo ama hiyo jana jioni kuweza kutokea mauaji ya watu wawili, ambapo katika mauaji hayo mmoja wao alikuwa mgombea wa zamani wa kiti cha wakilishi wadi ya Ukunda hapa Kwale ambaye alikuwa anafahamika kama Kombo Gude maarufu kama Kombo Chui, ambapo hapa tulipo ni makazi yake, na kama tunavyoongea tayari mwili wake unatayarishwa kwa matayarisho ya maziko, na ule rafiki yake Nasib tayari naye pia huenda akazikwa kwa muda wote kutoka sasa, kutokana na kile ambacho kuna wale ambao tumeweza kuzungumza nao anasema kwamba mili yao inaweza huenda ikaharibika, kwa sababu ilikuwa tumewajuza kwamba huenda Kombo akaweza kuzikwa majira ya saa 10, lakini kwa sababu ya ule uharibifu ambao waliweza kupigwa risasi hiyo jana ya vichwa na miguu, huenda na tayari mili imeonekana kutoa harufu, basi kuanzia kama majira ya saa 7 hivi huenda wote wawili wakaweza kuzikwa. Na kuweza kupata utendetu wa taarifa hiyo, tuweze kujiunga na mmoja wa familia tujuze hasa matayarisho ni gani kuhusiana na hayo mauaji yaliyotokea hiyo jana. Pengine kwa kifupi utueleze hadi kufikia sasa hali ikoje?
Asante sana. Kwa majina anaitwa Ali Hamadi Mwapishi. Huyu bwana aliyepatwa na madhara haya ni ndugu yangu tu wa baba, huyu ni mdogo wangu. Mazishi tulikuwa tumeshapanga tayari, ilikuwa iwe ni saa 7, saa 9, saa 10, lakini hali ya mwili imeharibika sana. Hivi pia nikizungumza hivi hapa tutatayarisha tayari sanda, ili wakati wote ile sanda ikiwa tayari tumchukue tuende tukamzike.
Pengine utueleze hadi kufikia sasa, je, polisi wameweza kuambia chochote? Je, ni kipi ambacho kiliweza kumuua mpendwa wenu pamoja na ule rafikie?
Kwanza tunashukuru polisi walikuwa na very good response jana usiku, walikuja wote paka OCPD alikuwa paka OCPD alikuwa pale, kulikuwa na patrons pale wakafanya, lakini mpaka dakika hii mwili jana ulichukuliwa na polisi ukapelekwa mpaka Msambweni Hospital. Leo tukaenda tukafanya mambo ya mabarua zetu kila kitu, tukapatiwa mwili wetu, lakini ukweli wa mambo ama wale wahusika waliohusika na kumuua ndugu yetu mpaka dakika hii mapolisi hawajatuambia ni nani ni nani, na tuna appeal kama family kwamba mapolisi lazima watuelezee nani aliyemuua ndugu yetu. Manake huu msiba ni mgumu sana. Waliua brother yetu na mtoto wa dada yetu, wote ni family moja hawa watu. Naam.
Na pengine pia uweze utueleze, je, tumefahamu kwamba mauaji katika eneo hili la Ukunda hasa yale ya watu kupigwa bunduki na wasiojulikana sio tukio la kwanza kutokea, na mmekuwa mkitaka himizo kwamba serikali iweze kuwataja wanaohusika, lakini hadi kufikia sasa hakuna hata matukio yote yametokea. Je, unafikiria kwamba hii itakuwa tofauti na yale mauaji mengine kwamba serikali itatoa ripoti yoyote?
Ukweli wa mambo ni kwamba tutafuatilizia. Hivi leo tunazika, kuanzia kesho tutakwenda tukacooperate na polisi mpaka tuhakikishe kwamba wale watu waliohusika na mauaji ya hawa ndugu zetu wawili wamepatikana. Na najua serikali inaweza. Serikali inaweza, na kama serikali itashindwa ituambie imeshindwa, sisi wenyewe tufanye wenyewe. Naam.
Okay. Na umesikia kutoka kwa mmoja wa familia ya kwamba wanataka kupata majibu kamili kuhusiana na nani aliyehusika katika mauaji ya Kombo Gude na ule rafiki yake Nasib ambayo yalitokea hiyo jana. Na jana nikizungumza kwa njia ya simu na OCPD wa eneo hili Joseph Chebosit, umesema kwamba tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na hayo mauaji, na tukifahamu kwamba mauaji hayo sio tukio la kwanza kutokea katika kaunti ya Kwale, ambapo baadhi ya wakazi hasa kuanzia mwaka jana mwezi wa Septemba, Oktoba na hadi sasa ni zaidi ya watu wanne ambao tayari wameweza kuuawa na kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Basi tutatarajia kwamba serikali itaweza kujizatiti zaidi ili kuona kwamba wakazi katika eneo hili la Kwale wataweza kujiona nao wako katika ile njia iliyo salama, na wanao bunduki ambao wanamiliki bunduki kinyume cha sheria wanaweza kutiwa mkononi ama katika mkono wa sheria.